Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Enyi ndugu wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa tumo ndani ya basi na tunaelekea Madina. Tunachokitaka kwa sasa ni kukuonyesha angalau kwa ufupi namna ya ardhi ilivyo, kwa sababu tumo ndani ya basi na umekuwa ni muda wa jioni. Lakini ala kulli hali, angalia kwa muhtasari sura hiyo uweze kuiona, ingawa picha yetu itakuwa haiko vizuri kwa sababu ni muda wa jioni, ni saa karibuni 12, lakini ala kulli hali na wewe angalia kidogo ili uone namna ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu ulivyo na utajiri kiasi ambacho ana wasaa wa kuwaweka viumbe vyake popote apatakapo. Na ardhi hiyo unayoiona usije ukadhania kwamba labda ni ardhi ya kulima mpunga. Hilo ni jiwe na baadhi kidogo ni mchanga. Usije ukadhania kwamba labda ni sehemu za kuweza kulima matikiti au kufanya kiwanja cha mpira. Ni jiwe kwa jiwe tu, hilo ni jiwe kwa jiwe. Na pia chukua taswira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida kubwa kuhama Maka na hadi kukimbilia Madina, kiasi ambacho alitumia siku 13, na siku 13 hizi tatu, siku tatu alikuwa akajificha pale pale Jabalu Thauri, ambapo ni kusini ya Maka, ili kuwababaisha na kuwakatisha matumaini juu ya yale makubwa aliyoyakusudia, nayo ni kumfuata na kuwatayarisha watu wamfuate, na atakayeleta angalau kile kichwa chake tu, licha kichwa cha vyote viwili vya Mtume na Abubakari, yule atakayeleta ile kichwa chake tu, basi atapata ngamia 100. Na tukaona kwamba kina Suraka wakachangamkia hilo. Kumbe siku tatu ikawa yeye kajificha pale pale, kaendea kusini wala hajaendea kaskazi. Na ikawa kuna utaratibu mzuri uliopangwa kutoka kwa Abubakari, ndio ambao ulikuwa unachunguza ya mchana yote yanayosemwa na yanayofanywa, na usiku wa manane tena kunapelekwa chakula juu ya Jabali Thauri. Sasa baada ya kutulia kidogo na chuki kuwa zimepungua na kukata matumaini ya kuwa huyu mtu keshafika Madina, hapo ndipo Mtume alitoka kwa mguu na ikawa anakuja kidogo kidogo na kulala kwenye majabali pamoja na saiba wake Abubakari. Na kabla ya siku tatu kufika Madina, hapo ilipelekwa taarifa kwa wajumba zake Banu Najjar, na wakachukua panga zao na kumfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumpokea. Kwa muda wa siku tatu hawajamfikilia alipo kwa urefu wa masafa. Kwa hiyo huu ni muhtasari uweze kuona hapa kidogo. Basi limesimama, inaonekana kama ni sheli ya mafuta hapa kwa ajili ya kwenda kuongeza mafuta kidogo, lakini la kuli hali environment inaonesha ni hiyo, ili na wewe uweze kuona ulimwengu ulivyo, ingawa ndo tuko kwenye kioo cha gari, lakini japo kidogo utaweza kujionea hali ilivyo.
Na pamoja na kuwa hata na mimi msemaji wenyewe siko vizuri, lakini ala kulli hali nimeonelea pana haja kidogo na wewe nikuonyeshe hayo machache. Kwa hiyo inshallah mengine tutakuonesha wakati wa baadaye, ingawa ni usiku wa manane huo ambapo tutakuwa tunaingia biidhnillahi ndani ya mji wa Madina. Hivi sasa tuko majangwani tu kuelekea huko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu, wapenzi wasikilizaji wa chaneli yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hapa tulipo tuko jirani na mji wa Madina, na zikiwa hizo ni saa 6 za usiku. Tunakujuza ili uweze kuona miji ya wenzetu ilivyo, ili uweze kuona ukweli na uongo. Ikiwa ni maendeleo, basi angalia maendeleo ya wenzetu saa 6 ya usiku, tukiwa tuko jirani ya kuingia ndani ya mji wa Madina. Hali yake ndiyo hiyo. Ikiwa ni maendeleo ndiyo hayo, na kinyume cha hivyo basi ni kudanganywa tu. Kwa hiyo angalia hali ilivyo, ikiwa kamera yetu itaweza kuchukua, kwa sababu tuko ndani ya gari na tunazunguka hapa na pale. Kwa hiyo hatuna marefu zaidi ya kukujuza kwa muda huu, lakini ala kulli hali tuko jirani sana na mji wa Madina, na kwa mbali sana nimeziona nguzo za msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zaidi tutakuja kukujuza hayo katika nyakati za asubuhi, na hapo inshallah utakuja kuweza kuona ayana kabisa kila kitu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa TV yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hapa tulipo sasa tuko ndani ya msikiti wa Madina, na tukiwa tumeswali swala magharibi, walillahi alhamdu, wanaume wanawake kwa pamoja, na tayari tumekwisha kuwaswalia maiti mbalimbali, na tukiwa tunajitayarisha kuswali sunnata almaghribi baadia, wengine wakiwa wameshaingia kwenye sunna hiyo. Tunalolikusudia kwa hapa kwanza ni kukutambulisha hali ilivyo na uzuri wa msikiti ulivyo, lakini na utaratibu ulivyo. Kuna watu wengi huwa wanadhana labda mwanamke ni haramu kuswali msikitini. Unasema mtu huyu huwa akachelewa kufahamu, bali wanawake wana uhalali wa kuswali msikitini, kwa sababu huu ndio msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tokea siku hizo anaswali yeye na wanaswali maswahaba zake wanawake. Hiyo sehemu nyekundu nyekundu ya uzio unayoiona, hayo ni mabloki yaliyo ndani ya msikiti ambayo wameingizwa wanawake, licha ya huko nje ambako wana mabloki mengi zaidi. Kwa hiyo ala kulli hali, tunapenda na wewe uione hali hii, uifurahikie na umuombe Mwenyezi Mungu ajalie iweko siku akufikishe hapa Madina ili kuja kuswali swala mbalimbali, ikiwa za faradhi ima za sunna, na kila swala ilipiwe kwa zaidi ya swala 1000.
Sisi huku tunamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na hali hizi tulizokuwa nazo zinafaa kumshukuru, lakini lengo kubwa ni kukujuza ili ujue yanayoendelea na kukuhabarisha pia uweze kuona la kumbe hali iko hivi. Hapa nilipo mimi niko pembeni sana, lakini inshallah pia tutakapokuja kuswali swala ya Isha na tukapata sehemu nzuri ya kuchukua picha itakayokuwa ni pana zaidi ya masafa makubwa zaidi kuliko hii, basi insha Allah tutakuja kuonyesha hayo pia. Hayo unayaona mbele hapo ni maji ya Zamzam ambayo mahujaji au Waislamu kiujumla tunayapiga kweli kweli, kwa sababu kwetu hayako haya, na si muda mrefu tutayaacha haya biidhnillah. Kwa hiyo hayo ni maji ya Zamzam ambayo watu wanakunywa, na mimi hapa baada ya kuswali sunnat al-maghribi baadia inshallah nitakwenda kujipigia kidogo, sio sana kwa sababu ya hali, lakini nitakunywa insha Allah. Kwa hiyo tunashukuru waangalizi wote na tunawaombea kwa Mungu kheri, na tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na pia baada ya hayo ninakaa hapa kusubiri darsa ili na mimi leo niwe ni mwanafunzi wa darasa mojawapo katika madarasa yanayoendelea kila siku ndani ya msikiti huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa hapa tumekwisha kuswali swala ya Isha ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama saa 3 kamili tumeiswali swala hiyo, na kwenye swala hii kwa bahati mbaya hakutokezea maiti wa kuswaliwa. Kwa hiyo tumesubirisha sana na tumeona kimya. Kwa hiyo walillahi alhamdu, tumeswali baadia na hivi sasa tena tunakwenda kupumzika ili kujiandaa mapema kuja tena kuswali na kufaidika kwa mambo mbalimbali ndani ya msikiti huu, ambapo ile swala moja kwa mujibu wa kauli sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni zaidi ya ile swala moja atakayeswali mtu ndani ya msikiti huu wa Madina ni zaidi ya swala 1000 zile ambazo zitaswaliwa ndani ya misikiti mingine. Na ile swala ya mtu peke yake, ile swala ya mtu peke yake ina fadhila humu kuliko jamaa ya huko kwenu. Kwa hiyo tulijue hilo, tusilisahau. Na kawaida ya watu wa Madina walivyo, basi muda kama huu inakuwa ndio muda wa vijiwe vyao kuhuja ndani ya msikitini, sio kama ule ujinga uliokuweko kwetu. Wao tena wakirudi makazini huko maofisini, yani basi vijiwe vyao inakuwa ni kustarehe humu msikitini pamoja na mahujaji ambao ni wageni wa Mungu. Lakini huwa wanachukua vitoto vyao vidume, vijike, kama hivyo ambavyo unakiona kitoto hicho kinakata mbuga, ambacho ni kibinti hicho ambacho kitakuja kuwa ni mama, kimevishwa nepi vizuri tu na kinakwenda mbio kikiwa kimechangamka kabisa.
Kama kwamba ndo kiko sikukuu, lakini ikiwa ni ndani ya msikiti. Kwa haya machache tunashukuru kwa kuwajuza ili kuweza kuona namna ya harakati zinavyoendelea. Kwa ujumla tuseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu khairal jazai wa ba'dahu jannata naim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.